Harakati za Bongo.
Okay, mara baada ya Rama sasa kuwasili jijini Dar es Salaam na akashuhudia mechi ya Simba na TP Mazembe na wanachama wa Simba kwa kuonesha umoja wao. Nipo na dada Ana ambaye yeye anakaa mitaa Tabata, ameweza kumpokea Rama na kumuhifadhi. Dada, habari yako?
Nzuri.
Tunakuja kuangalia nafasi ambayo umeifanya kwa Rama, nafasi ambayo ya pekee, na mashabiki au watu pia, ubinadamu pia tofauti sana, kwa sababu mtu ambaye ametokea mbali au ujuane naye unampokea na unamuhifadhi, unakaa naye. Kitu gani ambacho ulikionesha kwake au kitu gani ambacho alikionesha kwako mpaka ukaweza kumpokea na kumuhifadhi hapa?
Kwa kweli alionyesha ushujaa kama ushujaa katika klabu yetu ya Simba ya kutembea kwa mguu kutoka Mbeya hadi hapa Dar es Salaam. Kwa mimi kama mimi nilifarijika sana kwa kitendo alichokifanya. Nikaona kwa kuwa ni mwanachama wetu, inabidi nimuhifadhi mimi kama mimi. Aje katika nikae naye hadi huo muda watakapowasiliana na viongozi wakuu au aweze kupata kama ni pasipoti au usafiri wowote ule wa kurudi.
Nafasi ambayo labda yeye ulikutana naye siku ya mechi au ulipata namba yake kuweza kumpigia na kuweza kumhifadhi sehemu hii?
Kwa kweli alikuwa ni mume wangu mimi, ndo ni kiongozi naye pia, ndo tulienda kumpokea, ilikuwa siku ya Jumapili. Tukaongea na wale viongozi wengine, ndo tukawa tumesema mume wangu kaamua kuwa kumchukua tuishi naye hapa mpaka hapo atakapokamilisha mambo yote.
Labda siku ya kwanza nyie kupata nafasi ya kuweza kukaa naye, kuna vitu vyovyote umeweza kumuuliza, labda umetembea kwa umbali gani kutoka Mbeya mpaka Dar, maumivu jinsi alivyofika, alikuwa katika hali gani, labda mlijaribu kumwambia mpeleke hospitali kwa hali aliyokuwa nayo?
Alisema hana tatizo lolote, ila ni miguu tu ilikuwa inamsumbua, akasema na dawa zake anaweza akatumia, akawa anaendelea vizuri mpaka sasa.
Ukija kuangalia nafasi ambayo sasa hivi anayo, nafasi kubwa sana kwa yeye katika klabu ya Simba, watu wengi wamemfahamu, lakini pia nafasi ambayo anayo yeye kwenda kuishuhudia gemu ya TP Mazembe pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Labda viongozi wa Simba walijaribu kuwasiliana na nyie au hawajawasiliana na nyie hata kwa kitu chochote?
Waliwasiliana na mume wangu, wakawa wanatafuta utaratibu wa yeye kufika huko kwenda kuangalia nani hiyo mechi itakayopigwa huko nani nje ya nchi. Wakawa wamekubaliana atakaa hapa kwa muda fulani, alafu utaratibu ulikamilika ataelekea huko.
Simba nguvu moja, na tunaona nyie mmeweza kuionesha. Unawaambia nini wanachama wa Simba kwa mfano ambao nyie mmeufanya kwa mwanachama wenu wa Simba ambaye alitokea Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa mguu na mmeweza kumpokea na kumuhifadhi? Unawaambia nini wanachama wengine ambao wanatakiwa sasa wawe kama nyie, wafuate njia kama nyie, kwa mtu yoyote ambaye au amepata matatizo au anahitaji kuhifadhiwa?
Kwa mimi naambia kama walivyosema Simba damu moja, nguvu moja, wazidi kuendelea, tuwe na ushirikiano kama huu, tuweze kusaidiana. Si mwanachama tu wa Simba, hata yeyote yule unaweza kumsaidia kwa kuonyesha ushirikiano kama wangu mimi.
Mechi ya TP Mazembe na Simba ulikuwa uwanjani?
Kiukweli sijaenda, alienda mume wangu.
Ulishuhudia tu nyumbani?
Nilikuwa sina umeme, kwa hiyo sikuangalia.
Kwa matokeo jinsi yalivyokuwa Kongo kule, mna nafasi ya kuweza kusonga mbele au nafasi ni finyu?
Naamini Simba iko juu.
Okay, asante.
Asante na pia.
Harakati za Bongo.